Yes, twende tukatazame kwa upande wa mabingwa watetezi klabu ya Young Africans ambao pia weekend hii tulimshuhudia rais wa klabu hiyo akiweza kuzungumza, lakini pia akatambulisha wachezaji wapya ambao wajiunga na kikosi hicho, wale ambao ni wa kigeni, ambapo klabu ya Young Africans ilitangaza kuwasajili nyota watatu wa kigeni kwa mpigo mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo mara moja wameanza mazoezi ndani ya klabu hiyo mara baada ya kutambulisha nyota hao ni striker Sheikh Ibrahim Tule ambaye amewahi kuichezea soka la kulipwa nchi mbalimbali ikiwemo Ufaransa pamoja na Saudi Arabia. Tule amejiunga na Yanga kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Al Jabalain FC ya nchini Saudi Arabia. Nyota mwingine ni mshambuliaji Albert Kangwanda aliyetokea katika klabu ya Red Arrows ya nchini Zambia, kama ambavyo unaona hapo wachezaji hao wakiwa wanasalimia. Lakini pia Kangwanda ambaye anamudu nafasi mbalimbali za ushambuliaji alikuwa na kiwango bora kwenye ligi ya Zambia msimu uliopita ambapo alifunga jumla magoli 17 na kutoa pasi za mabao kwa maana ya asisti 9. Lakini pia Yanga ilipata nafasi ya kumtangaza nyota wa timu ya taifa ya Comoros Hussein Zakon ambaye pia nyota huyu amejiunga na klabu hiyo. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao Young Africans waliwatangaza weekend hii. Job, mapema kabisa stori zilikuwa mbona kama wazawa ndo wanatangazwa wengi, lakini Young Africans naona wakaja na gia ya kutangaza wachezaji wa kigeni. Kwa ambavyo umeona mazingira na assessment yako, wachezaji hawa watatu wana meet standards za Young Africans kwa kiwango gani kwa before tujaenda kuona msimu kwenye matarajio?
Ukiangalia kwa numbers ambazo wako nazo, kwa mfano Kangwanda pamoja na Ture zinakupa mwanga wa kujua kwamba wanatafuta kitu gani au wameongeza standards za kiwango gani, kwa sababu hao wawili tu pekee yao ukijumlisha idadi ya goli ambazo wamechangia kwenye msimu uliopita kufunga na kuasisti zinafika 50 kwa wachezaji wawili. Na kwa Yanga kuelekea msimu ujao wanahitaji kuboresha eneo lao la ushambuliaji ili waweze kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa, kwa sababu michuano ya nyumbani imeshaonekana kuwa si story sana, japokuwa na yenyewe ushindani umeanza kuongezeka kutoka kwa mpinzani wao Simba. Wanahitaji kufanya vizuri ili wachukue pengine kama wataweza kuchukua ubingwa kwa msimu wa tano. Kwa kikosi chao kilikuwa kinahitaji kuwa freshen up kwa kuleta wachezaji wapya ambao wanaweza kuleta changamoto mpya. Umeona wameondokewa na Prince Dube. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima walete mshambuliaji mwingine ambaye anaweza akasaidizana na Depu ama akashindania nafasi pamoja na Depu. Kwa hiyo hao wachezaji walioletwa wasifu wao mpaka sasa hivi unaonyesha ni wachezaji ambao wanaweza kaongeza kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri kuwaona sasa watafanya nini, kwa sababu unapoenda kwenye msimu mpya kama mchezaji kuna mambo mengi.
Yeah.
Wao wote hawajatoka kwenye ligi hapa nyumbani. Kwa kuna mwingine kwa mfano kama Ture hajatoka kabisa Afrika.
Hapa nyumbani.
Kwa hiyo unaona yule atakuwa na muda wa kuadapt mazingira, kuadapt ligi, adaptation period tunaita. Itamchukua muda gani? Kwa sababu kwenye wachezaji napo wamegawanyika. Kuna mchezaji ambaye anaweza kuadapt mara moja na kuna mchezaji ambaye kidogo anachelewa kuadapt. Na hususan katika eneo la ushambuliaji watu wanataka ufunge kuanzia mchezo wa kwanza tu.
Mchezo wa kwanza.
Kwa kadri unavyochelewa kufunga pressure inazidi kuwa kubwa kwa sababu ya nature ya timu ambayo unachezea. Hii sio timu za madaraja ya kati, ni timu za daraja ya juu kabisa ambayo wanahitaji kushinda kila mchezo. Kwa hiyo kama ukiwa mshambuliaji wanataraji wewe ufunge karibia kila mchezo. Ratio yako ya ufungaji iwiane na michezo ambayo utakuwa unacheza.
Ufungaji
Kwa nadhani naye ana task ya kufanya kwa haraka iwezekanavyo.
kwa haraka. Na hapo umegusa kwenye eneo la matarajio, lakini pia kuna adaptation. Kwa miaka ya hivi karibuni, safu ya ushambuliaji ni eneo ambalo kidogo limekuwa lipo tricky. Wamekuja wachezaji wakiwa wana profile za tofauti, wana sifa kubwa, lakini wanapokuja hapa kidogo mazingira yaonekana kuwa magumu.
Magumu
Kwa sababu nafikiri moja ya sajili ya mwisho ambayo ilifanya vizuri na inaweza kuwa ni ya Mayele
kwenye eneo la ushambuliaji.
eneo la ushambuliaji kwa haraka haraka, lakini tumeona hapa muda mrefu na ile consistency.
Nadhani tunamtaja Mayele kwa sababu pia amekaa muda mrefu kidogo. Kwa sababu ukisema uzungumzie mpaka sasa hivi kwa numbers tu, Depu ambaye kaingia dirisha dogo hajafanya vibaya. Ambaye kaingia dirisha dogo hajafanya vibaya. Kwa hiyo anaenda kuanza msimu kamili, tuone naye atafanya kitu gani.
Kwenye numbers, lakini kuna tunasemaje, kuna ile kuonekana, yani ile consistency. Unajua naye kuna muda licha ya injury afu kuna time kama alipiga kimya hivi
Sasa kuna utofauti. Kuna utofauti Ibra. Unajua watu wengi wanashindwa kujua mchezaji ni wa aina gani au anaweza kufanya kitu gani.
gani?
Watu wanamtaka Depu afanye vitu alivyokuwa anafanya Prince Dube.
Yeah.
Ni ngumu.
Alafu kuna muda watu wanamtaka Dube afunge kama anavyofunga Depu.
Depu ya.
Ni ngumu kwa sababu hawa watu wana tofauti kidogo. Prince ni mzuri kwenye kutengeneza mikimbio na kutengeneza nafasi na kufanya kila kitu. Umaliziaji Depu ni bora kuliko Dube. Na ndio maana ilikuwa Yanga wakicheza na Dube utaona kila aina ya nafasi zinatengenezwa kwa sababu ni mzuri kwenye kufanya movement.
Kuliko Dube.
Akicheza Depu peke yake huoni hatari ya Yanga sana kwa sababu hajihusishi sana kwenye kuunda mchezo na kutengeneza. Mara nyingi anajikabidhi kwenye mikono ya center back. Lakini inapokuwa kwenye box, kwenye kulishambulia box, Depu ni yule mshambuliaji ambaye anaweza akamaliza kwa first touch kwenye box.
Yes.
Yani fanya movement zako, ukishaweka first touch finish anaweza kafanya. Kichwa anaweza kafanya. Sijui yuko clinical kwenye maeneo ya kwenye box, lakini movement za huku kote anakuwa hayuko sawa.
Hapo yuko
Sasa watu ndo wanachanganya hapo. Walikuwa wanamtaka Depu afanye anachokifanya Dube, na afu anamtaka Dube afanye alichokifanya Depu.
Depu.
Na ndio maana ulikuwa unaona kuna muda mwingine Yanga ni hatari wakicheza wote wawili, kwa sababu Dube anafanya zile movement zingine zote, alafu bado unakuwa na mtu ambaye anakuwepo kwenye box.
Yeah. Bana, hii ni kwa upande wa Young Africans. Adumaya, tuangalie kwa ujumla, ukiangalia orodha ya wachezaji ambao wamekwisha sajiliwa na Young Africans, orodha yao inafika wachezaji 8. Tukianza kwa upande wa Hussein Zokwan ambaye tunamuona hapo, Albert Kangwanda kama ambavyo unaiona orodha hiyo, Sheikh Ibrahim Tule, Eric Bwijage, Mohamed Musa, Abdul Nasir Mohamed, Hussein Mihambo pamoja na Juma Isa Abushiri Chuga. Hawa ni wachezaji 8 ambao wanakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao. Kwa ambavyo tuliiona timu msimu uliopita, kulikuwa kuna heka heka za mchoko, fika mpaka stage wachezaji wakawa wanazungumza tumechoka.
Yes.
Ukiona haya maboresho na wachezaji walioingia, ni kwa kiwango gani unaona Young Africans wamejiimarisha?
Kwa kiwango kikubwa ukiangalia kama wamebalance, yani ukiangalia wachezaji waliosajili wamebalance. Kuna mabeki humo ndani, pia kuna midfield na kuna masteka. Kwa hiyo unaona ni kiwango ambacho wameangalia kwanza timu yao iliyopita, wamestruggle kwenye engo gani, wameleta wachezaji ambao wenye uzoefu wa hali ya juu. Ukimwangalia huyo Tule na Kangwanda ni wachezaji ambao pia wana uzoefu mkubwa. Na naweza nikasema ni wale wachezaji ambao wana score. Yaani wakipata nafasi kwenye nafasi tatu, mbili au moja, unajua anaweza akatengeneza nafasi ya goli.
Uhakika.
Kwa hiyo unaona wamebalance, wamechanganya vijana pia. Ukiangalia kwenye usajili wao kina Bushiri hao ni wachezaji ambao vijana naweza nikasema wakipewa nafasi muda mrefu kina Miambo.
Na Mihambo,
Kwa hiyo unaona wakipewa kina Mwijage, Eric Mwijage.
Bwijage,
Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao wamebalance, kuna wazoefu na hao ambao wanachukia. Kwa hiyo naiona Yanga ikiwa kwenye nafasi nzuri hasa kwenye umaliziaji kwa sababu wamezingatia sana nafasi za mbele. Yaani ukiangalia wasajili wengi wamesajili nafasi za mbele.
nafasi za mbele.
Kwa hiyo unaona wakitengeneza nafasi, na uzuri wa wachezaji wapya hasa ukisajili masteka wanakuwa wanakupa option sana kwenye kufunga kwa sababu wanaamini ili ujitambulishe steka lazima nifunge.
Lazima nifunge.
Kwa hiyo utaiona Yanga ikiwa inatengeneza nafasi nyingi na kufunga magoli mengi kwa sababu wanaamini steka mzuri ni yule ambaye anaweza kufunga.
Kufunga.
Na timu kubwa kama Yanga, mechi ya kwanza ukicheza ukifunga pia unawaaminisha watu na wewe mwenyewe unakuwa comfortable. Kwa hiyo naiona ni wachezaji ambao kwanza watapushi zaidi. Kwanza kuna kocha mpya. Kwa hiyo ukiwa na kocha mpya wakati mwingine mazoezini unaweza kumuonyesha akaja akakupa nafasi. Na kama hivyo unavyojua Yanga ni timu ambayo kubwa, ina washabiki wengi. Kwa hiyo yes, kwa hiyo naamini mechi ya kwanza tu tufanyie mambo ili kidogo watu wa relax na waone kwamba tumepata mtu anaweza kutusaidia kwenye timu yetu.
Wazee wa BRA ni big result now. Fanyie mambo. Kwenye utambulisho hivi utambulisho wa Buba ndo ulikuwa wa mechi ya FA. Aliingia akaweka kamba mbili.
Alifunga kamba mbili au aliassist?
Aliassist, aliassist mbili.
Something like
Alifunga mbili ile game.
Hata Mayele alivyokujaga hapa mechi ya
alifunga.
Buba ile alifunga chuma mbili.
kwanza tu alifunga Mayele, unakumbuka?
Ile ni introduction, na kwa sababu ni usajili ambao ulikuwa hauna kelele. Yaani unasema bwana, huku ndo kujitambulisha.
Yes.
Matarajio, lakini naye pia haikufika kule ambako watu walitegemea. Na Prince Dube pamoja na Buba ndio wachezaji wa eneo lile ambalo wameondoka ndani ya klabu ya Young Africans, Dube pamoja na Buba. Kwa hao ambao wameingia Job, ni eneo ambalo lilikuwa lina issues za finishing. Ni eneo ambalo pia kuna nyakati lilitajwa lilikuwa lina issue za ubunifu.
Vyote kwa pamoja unachanganya na ubora
Yeah.
Yes.
unauweka ndani, kwa sababu unajaribu kufikiri kama msimu wa Okello usingekuwa vile, Yanga angekuwa wapi?
Ndani. Yes. Na Okello ni maboresho ya dirisha dogo.
Na Okello ni maboresho ya dirisha dogo, na Yanga hawakuanza vibaya msimu, lakini katikati walishuka.
Yeah. Alishuka.
Kama unakumbuka ilishaanza kuonekana kama vile ni msimu Wa copy and paste marudio kama Yanga ataondoka na msimu moja kwa moja kwa jinsi ambavyo alikuwa ameanza.
Ameanza
Alafu katikati akaanza kuzorota na kudrop. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vilikuwa vinachangia ni pamoja na Pacome kutokuwa na msimu mzuri vile vile.
msimu mzuri ya
Alafu kitu kingine ni Maxi kutokuwa na magoli katika mguu wake. Unajua Maxi alijitanabaisha kuwa ni mchezaji ambaye anakupa performance nzuri lakini anachangia magoli vile vile.
magoli
Alikuwa na uwezo wa kuchangia goli mpaka 7 kwenye mguu wake mwenyewe, achana na zile ambazo anakuwa amepika.
mpaka 7 yes.
Lakini Maxi ufungaji wake ukawa umeshuka, Pacome akawa ni mtu ambaye anapatikana na kutopatikana in and out, alafu vile vile Prince Dube akaonekana ni mtu ambaye alikuwa anapoteza nafasi nyingi. Kwa hiyo kulikuwa ni lazima wafanye fresh up ya pale juu. Wakati huo huo wamepoteza mtu kama Azizi kwenye huo msimu. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea. Moja kati ya kitu ambacho kimeokoa msimu wa Yanga kwa kiasi kikubwa ni uwepo wa Allan Okello na vile ambavyo amefanya baada ya kufika. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima waingie kwa nguvu kwenye dirisha la usajili katika yale maeneo, kwa sababu kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaongeza ubora, alafu wanaongeza wigo wa chaguzi za wachezaji, kwa sababu ulikuwa unaona kuna muda wasipopatikana wachezaji ndo wanaingia wakina Edmund, wanaingia wakina Mwanengo.
Maeneo bora
Kwa kuna wakati Yanga alikuwa anacheza na Mwanengo kama striker pale mbele.
na Mwanengo yes.
Kwa unaona walikuwa kama vile wanakosa machaguo na kikosi kidogo kilipungua kutokana na majeraha ambayo wachezaji walikuwa wanayapata.
Wachezaji walikuwa na
Moja kati ya watu ambao anaweza kawa amefurahia sana usajili wa Yanga saizi atakuwa Mshindo Msolla.
Dokta
Yeah, kwa sababu Mshindo Msolla ndoto yake kubwa kabla ya kuondoka kwenye uwenyekiti, ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumsajili Eric Mwijage.
Wenyekiti Ali kuja okay.
Kahangaika naye kwa kiasi kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Akiwa Kagera kaongea naye sana. Kuna wakati nilijaribu pia kushiriki kwenye alijaribu kunishirikisha kwenye kufanya hilo swala, afu ikatokea Eric ndo alitoka pale akaenda Ulaya, akakaa muda mfupi akarudi, alafu muda ule ambao Eric anarudi Mshindo kashatoka kwenye nafasi.
Kwa hiyo mwanetu Mwijage ile mechi ya raundi ya pili inawezekana kwa ambao walikuwa wana imani naye watu wakasema tuchukue, kwa sababu ile mechi pia alikiwasha.
Eric anajua mpira. Eric anajua sana mpira. Yaani Eric anajua sana mpira.
Najua sana yes.
Sasa shida, changamoto yangu moja, na sio tu Eric peke yake. Unajua hata Issa Bushiri. Issa Bushiri nakumbuka msimu uliopita wakati wa pre-season kama hivi, nilikuwa na communicate na president wa Fountain. Akaniambia, akaniinvite nienda kuangalia mechi ya kirafiki ya kwanza kabisa ya pre-season kati ya Fountain Gate na Mashujaa pale Kunduchi. Kwa hiyo tukaenda kuangalia ile game, nikamwona na Abushiri kwa mara ya kwanza namuona. Nilimwambia tu president pale, una mchezaji ambaye anajua umri wake bado mdogo, kimo chake kinamruhusu, ufundi ambao na ubunifu ambao yuko nao mguuni, akipata mafunzo sahihi na kichwa chake kama kimetulia, ni hela.
Ni hela, ngoja tuone namna ambavyo wataweza kwenda kuperform na wachezaji ambao wanacheza eneo la kiungo Eric Mwijage, lakini pia Abushiri Chuga kule upande wa pili, namna ambavyo wanaweza wa compete. Kikubwa zaidi kocha ni mpya Manqoba kutoka Afrika Kusini. Kwa hiyo kama akisoma ripoti atakuwa anaona kina nani walikuwa zaidi kwenye timu, alafu naye ataona maingizo yake, namna ambavyo anaweza kafanya jambo. Kwenye tumalize na Young Africans, Frank Domayo, eneo la goalkeeping inaonekana halijaguswa. Ni eneo ambalo naamini hapa hitaji maboresho. Umeona Hussein Masalanga pia anahusishwa kuondoka.
Yes. Ukiangalia kwa goalkeeper DRC bado yupo kwenye timu, ina maana bado ana chaguo sahihi la mchezaji yule ambao anaweza kaanza kwenye mechi.
Namba 1, yes.
Kwa hiyo sasa nafikiria Musheli bado yupo.
Msheli naye bado yupo.
Kwa hiyo nafikiria labda wanaweza wakafanya usajili, lakini sidhani kama wanaweza wakafanya kwa sababu kama ukiangalia Diarra ni goalkeeper ambao kwanza yuko kwenye hata kuanzisha mashambulizi yuko vizuri. Ikikosekana labda mechi hayupo, unamuona hata anakuja second kipa namba 2 Musheli, unamuona naye pia hata anakopi zile anavyofanya Diarra.
Namba 2 Msheli.
Kwa hiyo nadhani sasa ni kocha mwenyewe baada ya kuona mazoezi, kwa sababu kocha mpya huwezi jua, anaweza akaona kama wao wote anaweza akaenda nao, lakini kwenye goalkeeper naona bado wako safe.
Yes.
Kama wataamua kuachana labda na Masalanga kama wanavyosema tetesi zinahusishwa, labda tu ni kwa sababu za kimkataba.
Yes.
Kimkataba.
Yeah, labda ziwe sababu za kimkataba, kwa sababu unaangalia kama first choice wao bado yupo.
Yupo.
Unajua kuleta golikipa mwingine mwenye ubora zaidi ya Diarra na yenyewe hiyo ni changamoto, kwa sababu ukisema uanze kuwataja magolikipa bora Afrika ambao ni zaidi ya Diarra, ni wale magolikipa ambao tayari wako kwenye top club kuliko hata Yanga yenyewe.
Nicho ya. Kuliko hata Yanga, yes.
Kwa hiyo kuwatoa pale kwa ajili ya kuleta hapa itakuwa ni changamoto nyingine. Kwanza tu Yanga wenyewe wanafanya kazi nzuri kumhold Diarra mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kumshikilia Golikipa mwenye ubora ule mpaka sasa hivi nayo ni kazi kubwa kabisa na ya ziada. Alafu hizo option ambazo zinafuata baada ya Diarra, wote ni wachezaji ambao wana Premier League experience. Wana uwezo wa kuwa golikipa namba moja kwenye timu zingine zozote kwenye Premier League.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo huoni tija au sababu ya kuongeza mwingine. Kama ukiongeza basi labda umempandisha golikipa kutoka under 20 asogee kwa ajili ya kugain experience na kujua senior team inakuwaje na mambo mengine yanaenda hivyo. Lakini sidhani kama ni eneo ambalo lina shida sana na kufanya maboresho ya aina yoyote.
Yes, kuona maboresho namna ambavyo yanaweza yakawa kwa wale ambao tunaishi kwenye mitandao ya kijamii kwenye eneo la kikosi cha Yanga, eneo la ubunifu. Kuna hii moja ya video hapa, wachezaji wapya wa Yanga wakiwa wanasalimia na watu wakaspoti, bwana, kuna mtu kule nyuma kama anatembea tembea, mbona kama tunamjua yule. Kuna video moja hapa kama mtoza atupilishie ile wachezaji ambao walikuwa wanasalimia. Kuna ile video mitandaoni ilimnasa akasema yule mbona kama bwana Ki yule. Ni moja ya tetesi au mchezaji ambaye pia anasubiriwa sana. Ni pamoja na Stephen Aziz Ki ambaye anatajwa ya kwamba anarejea Jangwani. Kwa hiyo kwenye maboresho ya wanayanga na kikosi chao kwenye eneo la ubunifu ni moja ya eneo ambalo pia linazungumzwa sana au linatajwa sana kwamba mwamba huyo anaweza akarejea tena na kuja kubonda msimu ujao wa mashindano wa 2026 2027. Bwana, tuelekee kwa upande wa unyamani Simba ambao wao wapo kule nchini Rwanda. Kwa upande wa Simba nao pia walitangaza kusajili wachezaji wapya ambao pia ni wa kigeni, ambapo wamemsajili winga Keletso Makgalwa ambaye ametokea kule nchini Afrika ya Kusini na tayari yupo na timu kule nchini Rwanda kwenye michuano hiyo ya CECAFA Kagame Cup, lakini pia wakamsajili na winga Mnigeria Ibrahim Jabal ambaye pia naye ametokea Afrika Kusini, naye kwa anacheza kule Afrika Kusini Stellenbosch. Kwa hiyo wamejiunga na timu hiyo. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kwa upande wa Jabal pia amewahi kucheza soka la kulipwa kule nchini Israel. Kwa hiyo ni experience nyingine ambayo inaongezeka ndani ya kikosi. Maboresho eneo la safu ya ushambuliaji kwa upande wa mawinga. Ijumaa kama swala la Hamis Frank Domayo tulikuwa tunazungumza msimu uliopita unyamani Simba pale, kuna mtu anasema huyu Anicet Oura au Libasse Gueye wasiumie, kwa sababu wakiumia hawa standard yao kwenye flanks ilikuwa inaonekana options hakuna.
Shida.
Kwa ambacho tulikizungumza, inawezekana wawili hawa ikawa ni majibu sahihi kwenye timu kubalance kwenye eneo la safu ya ushambuliaji hususan kwa mawinga.
Yes, ni sahihi na Keletso unaona hata mechi ya juzi ya Kagame unaona alivyoingia, ni mchezaji ambao kaiba hizo unazosema ni wachezaji ambao wanachekecha, wana skills, 1v1. Umeona baada ya kuingia wao sabu walizofanya alivyoingia Keletso na kina Chama na wengine, unaona kikosi kikabadilika na wakawa wanacheza vizuri. Kwa hiyo kwa swali lako ni sahihi. Simba walikosa mtu ambao mbadala wa Aura na pamoja na winga mwingine.
Jean Charles
Kwa hiyo unaona ni wachezaji sahihi kuwepo kwenye kikosi cha Simba na wameprove kwenye hiyo mechi ya juzi. Kwa hiyo sasa ni wakati sasa wana Simba kuhakikisha kwamba wanawasupport, kwa sababu mchezaji yote akija mgeni kuna pia mazingira tofauti na alipotoka, na uzuri ni Wasauzi, kwa hiyo wamekutana na wenzao
mmoja Nigeria, mmoja Nigeria
mmoja ni Nigeria lakini mwingine ni Msauzi. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao wataongea lugha moja. Uzuri wa hizi timu kubwa, mnaweza wachezaji wakatoka mataifa tofauti, lakini mkiwa uwanjani mnaongea lugha moja na unaweza ukaonyesha kipaji chako, kwa sababu pia kuna support ya wachezaji wenzako.
tofauti.
Kwa hiyo unaona eneo sahihi la kuongeza hiyo, kulingana na jinsi ligi inavyoenda, ligi inavyokuwa ndefu, lazima uwe na wachezaji ambao akitoka huyu akiingia huyu uwiano unakuwa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwa winga huyo Keletso unaona ni mchezaji ambao kwanza ana skills nzuri na pia ana speed, na wakati mwingine anaweza akaingia kwenye kopi yoyote, kwa sababu mchezaji mzuri ni yule ambao ukiona tu first touch ya kwanza tunajua huyu ni mchezaji wa aina gani.
Touch yake, yes, yeah. Unajua hapa mali ipo.
Sasa ni kumpa muda na kumuona kwamba anaweza akaonyesha vipi wana Simba kwamba ana uwezo gani na kukopi na wenzake, kwa sababu unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini bado hujakopi na chemistry na wenzako.
Tengeneza chemistry.
Kwa hiyo ni mwanzo mzuri kwa wana Simba, na pia naweza nikasema pia imewapa favor kwenda kwenye mashindano, kwa sababu unaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa timu na jinsi ya timu inavyocheza inakuwa rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo advantage kwao kwenda kwenye Kagame ili waweze sasa kuonyesha kwamba wanaweza kuonyesha kitu gani kwenye timu na kupushi zaidi, kwa sababu pia ukiwa kwenye mashindano lazima upate uweze kugombania ubingwa au nini.
Ubingwa Na kwa aina ya timu, unajua timu hizi za Simba na Yanga hata Azam muda mwingine Watu wakishaona unashiriki mashindano fulani wanategemea kikubwa kutoka kwako.
Kwa hiyo unaona Yes, wanataka ubingwa. Yes, wanataka na mechi ya kwanza kama hivyo unaona wamesale. Kwa hiyo unaona mechi ya pili wataingia kupush. Sasa second match ndio tunaweza tukaona sasa baada ya sasa kama ile mechi tumesale. Hawa wachezaji wapya mna mchango gani kwenye timu ili iweze kusaidia timu iweze kupata ushindi mechi ya pili.
George, anachokizungumza Frank Domayo, watu wanaweza wakapitisha usajili au wakaumaliza. Mfano kama kwa Ibrahim Toure, unaona tayari watu washaanza kuchambua mitandaoni kwamba bwana mbona kama hivi, mbona kama vile.
Mara nyingine oho.
Ni timing nzuri. Ibrahim Doumbia, yes.
Unajua hii ni pre-season inakuja na vitu vingi. Pre-season mtu anataka kuangalia nini? Hiyo ndo changamoto ya kwanza. Pre-season makocha au benchi la ufundi inaangalia mambo ya kiufundi, timu inaweza kuadapt nini katika mfumo gani na inafanya nini.
Yeah.
Lakini mashabiki wao wanachojua wao, timu yao ikiwa iko uwanjani, cha kwanza ni kushinda. Yaani wao wanachotaka kujua ikisha kuwa full time pale pana nini. Hawataki kujua timu inakuwa imedevelop kwenye kitu gani au mwalimu anajaribu kujenga structure ya kitu gani. Hiyo kitu haipo. Lakini pia wakishakuwa na kama hivyo unavyomzungumzia Doumbia, watu wanataka kujua okay, Doumbia ni mshambuliaji atafanya nini?
Atafanya nini
Wanaangalia vitu kama hivyo. Zaidi imezungumzwa nafasi aliyokosa, lakini hawajaangalia vitu vingine vyote ambavyo watakuwa wamevifanya wao, sio sehemu ya vitu wanavyofanya.
aliyokosa?
Kwa hiyo katika nyakati pia kinaweza ikawa tricky kwa sababu inaweza ikamtoa mchezaji au ikamuingiza mchezaji kwenye kikosi. Hivyo vyote vinawezekana, lakini ukiangalia namna ambavyo sajili zinafanyika sasa hivi na hata sajili ambazo wamefanya Simba, kuna kitu ambacho nadhani watu wengi bado hawajaanza kujiuliza, lakini it's about time tujiulize. Unaona saizi kuna wimbi au kuna ongezeko kubwa la wachezaji kutoka ligi ya South Africa na kuanza kuja.
Yes.
Kuanzia kule kwa tulivyoanza kwa Skudu. Sasa hivi umeona msimu uliopita Simba ilichukua Neo Maema, ikachukua pamoja na Rushine De Reuck.
Neo Maema, Lucien Delok,
Msimu huu unaona tayari kuna huyo winga amechukuliwa pamoja na huyo Jabaar naye katoka kwenye ligi ya kule kule, licha ya kwamba mataifa ni tofauti.
Jebali, yes, ya Flux.
Sasa unajiuliza ni kwamba kuna namna ligi yetu imekuwa kifedha ama ni wachezaji wanaanza kuona okay, ile ligi ya Tanzania na yenyewe ina mlango wake wa kutokea, moja ya ligi yenye ushindani.
Ni moja ya ligi yenye ushindani na ina mvuto.
Yeah. Unajua zamani mtu ulikuwa ukimwekea ligi ya Tanzania na South Africa kirahisi sana anawaza kwenda South.
Anaenda South.
Yes.
Ukimzungumzia winga ambaye mlikuwa mnamtaja hapo South Africa, takwimu zake za misimu miwili iliyopita, yeye ni top assister.
Keletso. Yes.
Lakini anakubali kuacha ofa zingine za South Africa kwa ajili ya kuja Tanzania. Either ni kwa sababu amekubali au anaona kwamba ligi ya Tanzania ina ushindani wa kiwango fulani na inazungumzwa kule kwao pengine, lakini pia maslahi yaliyowekwa mezani inawezekana yanalingana na yale ambayo angeyapata kule ama yanazidi kiasi.
Inawezekana pia ushiriki wetu kwenye Champions League ni platform ambayo Simba na Yanga imekuwa ni ya uhakika kwa misimu ya karibuni na kufika walau hata kwenye big stage, kucheza group stage.
Sasa unajua kule wenzetu South Africa sometimes ushiriki wa CAF walikuwa kwa miaka ya nyuma kidogo walikuwa hawauoni kama unatija sana kwa sababu wanapata fedha kwenye michuano yao ya ndani.
Yes. Kwenye michuano ya ndani.
Lakini
Nakumbuka hata kipindi kile tulivyoendaga na kucheza Azam na wale Bidvest.
Super Sport Bidvest
Bidvest, yes.
Yes, wenyewe walikuwa waliikaga under 20. Yaani kwenye mashindano kimataifa kina umetuwekea under 20, yes.
Kimataifa kati ya under 20.
Lakini pia nadhani ushawishi wa walimu ambao wanatoka ligi ya South Africa kuja huku.
Kwa kipindi kile.
Yes.
Kwa mfano kama saizi manake itakuwa na Steve Barker ambaye yuko hapa.
Beka.
Steve Barker amekaa Afrika Kusini kwa muda mrefu kidogo. Kwa wachezaji kadhaa wanamjua na yeye anajuana nao na wanapata hiyo imani. Kumbuka hapo hapo kulikuwa na Fadlu Davids ambaye naye alikuja.
Fadlu Davids, yes.
Sasa hivi unaona Makoba, lakini kabla ya Makoba kulikuwa na Ramovic.
Manqoba Yanga pa. Yes, Ramovic
Kwa hiyo hii trade ya South Africa na Tanzania imeshaanza kuonekana. Na hapa hapa saizi unaona Adolf Mtasingwa naye kaenda kule Afrika Kusini.
kaenda kule.
Kwa kuna hii trade ya Afrika Kusini na Tanzania inaanza kuonekana sasa hivi. Na muda si mrefu pengine tutaanza kuidiscuss katika undani wake wa je, upande wa maslahi ndio unaovutia zaidi, je, upande wa mvuto, je, upande wa broadcasting, kwa sababu kuna mataifa mengi ya Afrika ligi zao hazilingani uonyeshwaji wake na ligi yetu.
Yeah.
Publicity na broadcasting ya ligi imekuwa ni kubwa sana.
Kubwa
Na wa South Africa muda mwingine wanajadili ligi ya Tanzania kama vile wanajadili ligi ya Afrika Kusini kwa sababu ya access ya kuweza kuiona ya mechi zake zote, wanakuwa na hiyo access ya kuiona.
kuiona.
Kwa hiyo kuna trade ambayo imejengwa hapo ambayo nadhani tunapaswa kuiangalia vizuri na huenda ikatunufaisha.
Tutazame orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba mpaka hivi sasa, alafu tufanye ile assessment kubwa kile ambacho kimekuwa kinazungumzwa. Tunaona Ibrahim Jabal, lakini pia Kaletso amejiunga na timu, Ibrahim Doumbia, yupo Bakari Msimu, Nathaniel Chilambo pamoja na Kevin Nashoni. Hao ni wachezaji sita ambao wamejiunga na kikosi cha Simba, ni sehemu ya timu.
George, tutazame hiyo orodha na turudi kwenye kauli ambazo zimezungumzwa kwa takriban misimu minne mpaka misimu mitano mfululizo, na kupitapita pia kuna kauli ambazo ameonekana kocha aliyekuwa kocha wa Mashujaa ambaye pia ni mwanachama wa Simba Julio akizungumza kwa nini Simba wamekuwa na feri kwa sababu amekuwa na declare interest kwamba yeye ni Simba. Amegusa eneo la mambo ya uongozi, lakini sajili ndizo ambazo zimekuwa zinatajwa mara kadhaa. Kwa hiki ambacho tunakiona mpaka hivi sasa tukiwa tuna almost kama wiki mbili tu kabla ya ligi kwenda kuanza, wachezaji hawa sita unaweza ukawa msimu wa tofauti kwao?
Nadhani sajili zao zimezingatia mapungufu ambayo wako nayo so far.
Yes.
Lakini kumbuka hapa tumeona wachezaji walioingia, vipi kuhusiana na wachezaji waliotoka au watakaotoka, kwa sababu dirisha bado halijafungwa.
Yeah. Bado halijafungwa.
Ila moja kati ya sajili ambayo mimi nimefurahia kwa Simba ni Nathaniel Chilambo.
Nathan Chilambo.
Ya, ile ilikuwa ni moja kati ya sajili muhimu sana kwa sababu kwenye eneo la right back, na Chilambo anaweza akacheza right back na left back kote anaweza akacheza.
Na left back.
Lakini pia sio tu kucheza, anaweza akacheza kwa ufanisi mzuri, lakini aina ya mchezo anayocheza unafanania na Simba kwa sababu ni mtu ambaye mguuni anaweza kucheza.
Yeah.
Sio tu fullback ambaye unaweza kusema anakaba zaidi au anaweza kufanya hivyo vitu vyote ambavyo vinaweza vikafanyika. Na Kevin Nashon kwa kiasi fulani unaweza kusema ni mchezaji ambaye labda kidogo amechelewa kidogo kuja kwenye hizi timu za Kariakoo, lakini kuja kwenye timu za Kariakoo unajua sio kitu kigumu sana.
Kevin Nasho. Yeah.
Kitu kigumu kwenye hizi timu ni kuingia na kumaintain position yako kwenye hizi timu. Zina pressure ya tofauti. Lakini ukiangalia kwa ukaribu sana, kichwa cha Kevin Nashon kimetulia kuanzia siku nyingi. Ukiangalia kuanzia ile timu yao walivyokuwa under 17 ya Serengeti, ndio mchezaji ambaye ulikuwa unamuona anacheza akiwa na utulivu na maturity ya hali ya juu kuliko wengine pale. Ukiangalia mahojiano yake sometimes na ukiangalia namna pia anavyocheza, unaona ni mchezaji ambaye mentality yake tayari imeshakuwa matured kiasi ambacho kinaweza kisilingane na umri wake.
Mentality yake.
Na hiyo ni kwa sababu
Na kwa sababu na toka pale nafikiri mpaka sasa tunavyozungumza Kevin Nash inawezekana akana miaka 12 kama sio 11 tangu ameanza kucheza level ya Premier. Sababu
mwenyewe alisema alideclare miaka kama inafika 10 ya Premier
miaka 10 na kwa sababu wakati wakaenda kwenye ile AFCON 2017 tayari alikuwa anacheza Premier.
na Ruvu
Alikuwa na JKT akiwa kijana mdogo.
akiwa kijana mdogo kabisa. Lakini ni mtu ambaye pia ametokea katika mazingira ambayo una kaka ambaye anacheza kwenye ligi kuu.
Yes.
Kwa hiyo kuna namna ambayo amekuwa katika mazingira hayo.
Naftali.
Mimi nadhani labda, sidhani kama itakuwa ni issue ya pressure ambayo inaweza ikamshinda, labda kina kiwe kirefu kwake. Maana unajua hivi vitu na vyenyewe vinatofautiana. Unajua unaweza karushwa kwenye kina ambacho ni kirefu sana kwako, na hicho kina kikawa kirefu kiuwezo na sio kiakili. Kuna wachezaji wameenda kwenye hizi timu wameangushwa na mentality. Mimi mpaka leo siamini kama Ladack Chasambi ana uwezo. Mpaka leo siwezi kuamini hicho kitu kwa sababu namjua vizuri na uwezo wake.
Kuna muda mahitaji ya timu tu, kocha pia anataka kitu gani kutoka kwako?
Lakini Ladack ni issue ya mentor.
Yes.
Mentor, yani kwa sababu kwa kijana mdogo ambaye alikuwa anacheza role kubwa kwenye timu kama Mtibwa na anaweza kufanya vitu vizuri dhidi ya timu kama Simba, Yanga wakiwa wanacheza. Alafu anatua sehemu kama Simba, anahitaji kuwa na mentorship kubwa na anahitaji pia upe wake wa akili utulie.
Yeah.
Ujue kwamba nafasi huku hutoipata kama ilivyokuwa Mtibwa. Na hichi kitu nazungumza hivi itakuwa ni same kwa Abushiri ambaye naye anatakiwa umwangalie kilichomkuta kilichokuwa kwa Ladaki, na yeye ajiandae kiakili, na kama kuna mtu ambaye anakuwa anafanya naye kazi au anamsimamia, lazima mentor ajue kwamba huku ulikokuja ni kitu kingine tofauti na kule ulikotoka.
Abushiri, yes.
Inawezekana Fountain ulikuwa unacheza kwa sababu uwezo wako ndio ulikuwa ni mkubwa kuliko wengine, umri wako ulikuwa ni mdogo ndio, lakini uwezo kulinganisha na wale wengine wanaokuzunguka, inawezekana ulikuwa star kwenye timu ambayo daraja lake ni dogo.
Na mahitaji pia.
Unakuja kwenye unakuja kwenye timu ambayo ni kubwa na mahitaji yake yako tofauti.
Yes.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo inabidi uanze kuadapt, kuna namna uanze kujua kwamba nafasi yako ya kucheza itakuwa ni finyu, kwa ili ujue katika huo ufinyu wa muda utakaopata ujue unautumia vipi. Sasa kwa mtu kama Ladaki nadhani ni issue ya mentor, kwa sababu ndio maana unaona kuna muda kama anataka kwenda mkopo, kama hataki kwenda mkopo, kama yuko katika situation fulani. Ina frustrate hasa kwa wachezaji ambao wanacheza katika nafasi za mbele. Kwenye hizi timu kubwa za Simba na Yanga, pressure kubwa iko kwa wachezaji wanaocheza katika eneo la kiungo kwenda mbele kuliko wanaocheza katika eneo la ulinzi. Na ndio maana watu wengi wanaokuja katika eneo la ulinzi huwaga hawafeli Simba na Yanga. Wengi sana wanaotoka huko hawafanyi vibaya kwa sababu hakuna pressure.
Wanafanikiwa.
Unajua ukiangalia mechi za Simba na Yanga, watu waga waulizi mmeruhusu goli ngapi, mmefunga goli ngapi. Na wewe ukiwa kama unacheza nafasi za ufungaji au utengenezaji au upishi wa magoli,
Umechangia kwa kiwango gani?
wanakujaji zaidi kwa takwimu. Umeassist ngapi, Umefunga ngapi?
Umefunga ngapi?
Ndio kitu ambacho kilikuwa kinamkumba hata Kibu Dennis kuna wakati, isipokuwa yeye alikuwa tayari akili yake ni kubwa, hashtushwi sana na hayo masuala ya kujajiwa na namba.
Kibu DS, yeah. Kubwa.
Nitajie kama ulishawahi kusikia mchezaji yoyote wa safu ya ulinzi anajajiwa kwa namba. Kwa mfano, David Kameta amekaa Simba kwa misimu mingapi?
Duchu. Unaenda msimu kwa wanne we?
Kakaa misimu mingi, si ndio?
Muda mrefu aliendaga kwa mkopo akarudi.
Kwa sababu kuna nyakati alikuwepo akatoka akarudi.
Alienda kwa mkopo akarudi. Watu wanamuulizaga Duchu umecheza mechi ngapi kwenye msimu?
Watu hawaoji.
Wanamuuliza Duchu uliruhusu goli ngapi kwenye msimu?
Uruhusu goli ngapi?
Hapana.
Yes.
Umeelewa? Hakumbani na hiyo pressure. Lakini akicheza mtu wa nafasi ya ushambuliaji anaulizwa umechangia goli ngapi kwa msimu?
Ngapi?
Umefunga au umeassist mara ngapi? Full stop.
George, kwenye hiyo pressure ambayo unaizungumza hii umegusa zaidi kwenye engo ya wachezaji vijana na matarajio ambayo watu wanayo. Lakini tukiwa wa kweli katika timu ambayo imeishi kwa pressure kubwa, ambayo pressure hii imewagusa wachezaji, pressure hii kuna nyakati iliwagusa mpaka viongozi kwamba mnatusajilia vibaya.
Viongozi, yeah.
Nakumbuka msimu ule wa nyuma watu ni kama walionekana sasa kuwa na kocha Fadlu, kwamba hii timu tunaona inafika hapa, huyu ni kocha, vitu vyake. Kwa hiyo kuna hayo mazingira. Ni dirisha jingine ambalo mpaka bado dirisha halijafungwa, lakini unavyoona kwenye standard ya ushindani kuna daraja ambalo watafika na labda ubingwa watauchukua, kwa sababu tumeona misimu hii miwili zimekuwa ni dakika za jioni ndio ubingwa wanaokosa.
Ndio. Unajua hiyo misimu miwili ambayo ubingwa wanaokosa dakika za jioni ni mchanganyiko wa mambo. Umeelewa? Lakini tukichukulia msimu tu ambao umeisha hivi karibuni, mchanganyiko huo unatokana na nini? Hawakuanza vizuri, lakini dirisha dogo lilibadilisha kila kitu kwenye msimu wao.
Yes, kabisa.
Kwa dirisha dogo lilibadilisha kila kitu kwenye msimu wao, maana yake wachezaji walioingia kwenye dirisha dogo ambao sasa hapo ndo unamzungumzia Libasege, unamzungumzia Anicet Oura, umeelewa, unamzungumzia Clatous Chota Chama, au wachezaji watatu kwanza wao tu walienda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Chama, Ismail Tule pia. Yeah.
Na wao tu ukisema usitafute namba zao, wameenda kuongeza magoli katika hiyo nafasi.
Eneo lile.
Yes. Ongeza na I think Loemba naye alikuwa na msimu ambao umechanganyika.
Mchanga, yes, nje
Yes, kuna wakati
Yatoka.
ndani, nje ndani.
kawaka, kuna wakati akawa ndo kama hayupo kabisa kwenye timu, lakini dirisha dogo ndo lilibadili kila kitu. Sasa standard ya Simba kuelekea msimu huu inaanzia kwa wale wachezaji ambao walisajiliwa kwenye dirisha dogo.
Kwenye dirisha dogo ya.
Kwa ndo maana ukiangalia hata aina ya wachezaji wanaochukuliwa sasa hivi ni kama vile unaanza kuwaza nani anaenda kukaa nje, kwa sababu katika huo upande ambao amekuja wewe winga kutoka South Africa, ndo pale unawaza sasa.
Kaletso pamoja na Ibrahim.
Unawaza kwa sababu ule ndo upande ambao kuna muda anacheza Mpanzu, kuna muda akicheza Anicet Oura kama hajacheza kama force number 9 pale anatokea huko.
Ato.
Unawaza je, ni huyu Msauzi anaenda kuanza, ni Anicet Oura anaenda kuanza, ama ni Mpanzu anaenda kuanza?
Ama ni mpana.
Kwa ukishakuwa na hayo, ndo maswali ambayo kocha anapenda kujiuliza, kwa sababu tayari ana wachezaji ambao ni bora.
Yeah.
Sio kwamba hivi asipokuwepo mimi nitafanyaje? Anatakiwa waze leo natakiwa nianze na nani, au kipindi hiki natakiwa niende na nani.
Inawezekana pia ndio ikawa najibu maswali ambayo mwanzo tulikuwa tunagusa Domayo hapa kwamba akikosekana Anicet Oura watu wanashika vichwa ni nani ambaye anaingia.
Yes. Yeah. Yeah.
Inawezekana ikawa ni sehemu pia ya kutengeneza upana wa kikosi kwamba una mawinga labda wanne au watano ambao standard yao ni inaendana.
Wa kikosi. Sasa
Inafanana.
kwa bahati mbaya sasa Watanzania wengi waga wanajaji kikosi kwa first 11 tu. Utasikia yani kwanza utasikia ukifanyika usajili mtu anakuuliza sasa huyu anaenda kuchukua nafasi ya nani?
Winning team. Yeah. Nani?
Kwani lazima achukue nafasi ya mtu? Hujawahi kujiuliza kwamba huyo unamjua wewe akikosekana atacheza nani?
Unamjua atacheza nani?
Atacheza nani?
Yes, lakini pia ukishasajili mchezaji kama hivi ndio ina raise standard ya timu.
Yeah.
Yes.
Yule aliyekuwa na nafasi yake msimu uliopita anajua saizi nishaletewa mtu na lazima na mimi
Nishaletewa mtu.
Atapushi zaidi.
nifanye, nisipokaa sawa hii nafasi inaondoka.
Yeah.
Mtu akiangalia namba za huyo winga South Africa anawaza kwamba kama ni nafasi wanagombania pamoja, anawaza nisipogangamala sichezi.
Sicheze na timu. Tukitazama sajili ambazo tumeziona za Simba, Frank Domayo, kuna nafasi kwa namna ambavyo timu ilicheza msimu uliopita, unaamini kwamba wanapaswa kuiboresha na unaona bado haijaguswa?
Ukiangalia hata mechi ya juzi waliocheza unaona kocha aliingia na wachezaji wengi wapya na karibia wachezaji wote waliocheza ile mechi unaona walikuwa kwenye kiwango kizuri na walicheza vizuri, yani kama unaweza kujua kama walikuwa pamoja muda mrefu. Kwa hiyo nadhani kwa mechi ile tu kocha atakuwa anajibu kwamba amesajili wachezaji wa aina gani na wachezaji ambao wameingia kwenye mfumo kwa kiasi gani. Kwa hiyo unaona kwa mechi ile kocha anaweza akaja akasema kwamba yes, na wachezaji wazuri na wanaweza wakacompete na wao wa zamani, Na wakatengeneza kikosi imara. Uzuri wa kuwa wachezaji wengi ambao wenye level moja, pia ushindani unaanzia mazoezini. Kwa hiyo mnavyopambana mazoezini, inawajengea uhalisia wa mechi yenyewe husika. Kwa hiyo unaona ni Simba watakuwa na wigo mpana wa wachezaji, na kocha sasa atakuwa anaenda na mpango kazi wa mechi. Kikubwa kwamba mchezaji lazima kipewe nafasi aweze kutumia. Kwa hiyo na uzuri ukiona wachezaji ambao wanafanana tekniki pamoja na kiwango, yule mchezaji anaoanza anakuwa na wakati mzuri wa kuonyesha sasa uwezo wake, kwa kujua kwamba nikifanya mistake au nikiwa kwenye level ya chini mwenzangu atakuja atachukua nafasi. Kwa hiyo pia inaleta ushindani, na huo ushindani sasa ndio unaimarisha kikosi. Mwisho wa siku mnakuwa mnacheza vizuri na mnapata matokeo.
Imarisha kikosi.
Hivi
Kwa sababu kila mchezaji atataka kuperform ili aonyeshe
Onyesha.
unajua Simba sasa hivi inaenda kuwa timu yenye afya.
huku timu ikiwa imeshinda.
Angalia ushindani uliopo saizi kwenye eneo la center back.
Yes.
Una Rushine pamoja na Ture ambao wanaonekana kwamba wamejitanabaisha kuwa ndio wenye nafasi kulingana na msimu uliopita.
Natule. Yeah.
Lakini kabla ya wao kulikuwa na Abdulrazak Hamza ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza.
Yes. Chaguo la kwanza.
Majeraha yake nadhani saizi anarudi, si ndio? Hapo hapo una Wilson Nangu
Kitanangu
Una Wilson Nangu ya.
ambaye naye mwenyewe kabla ya jeraha ulishamwona tayari anakuja vizuri.
Ndio alikuwa first choice na una uhakika kabisa.
Yes. Kwa hiyo ukiachana na hao una Masinde. Hao center back watano ni option nzuri sana kwa namna yote ambayo utaamua wewe kucheza. Kuna mchanganyiko wa experience, kuna mchanganyiko wa youth, alafu kuna mchanganyiko wa talent.
Wa talent. Yeah.
Hivyo yani umechanganyika, pool ni kubwa katika eneo hilo katika kuchagua. Lakini ukienda kwenye fullback maana yake okay, una Kameta, una Kapombe, si ndio? Alafu umeongeza Nathaniel ambaye anacheza both flanks huku na huku.
Kuna huko.
Alafu huku una Mligo, una Kibabage ambaye sasa kwa kuwaletea fullback ambaye anaweza akacheza huku na huku, maana yake kulingana
Kuna Kibabage.
na challenge.
na mahitaji ya mchezo au kulingana na majeraha au upatikanaji wa wachezaji, huyu anaweza akacheza kwenye hizo nafasi zote, kwenye nafasi zote mbili.
Na mahitaji ya akacheza.
Eneo ambalo mimi nadhani kidogo naweza kana mashaka nalo kidogo, sijui kama wataligusia vipi, ni katika eneo la goalkeeping. Simaanishi kwamba labda Kasali ni mbaya sana, lakini anahitaji kuwa challenge na goalkeeper mwingine ambaye sasa sijui Yakubu atakuwa available baada ya muda gani, kutokana na injury aliyokuwa nayo.
Yeah. Baada ya muda gani?
Lakini katika eneo la goalkeeping nadhani kuna namna ambayo alipaswa kuliongezea. Hussein Abel amekuwepo lakini hajashawishi vizuri sana hata katika nyakati ambazo alikuwa amepata nafasi ya kucheza.
Niongezea nguvu. Hussein Abel
Kwa pale ndo sehemu ambapo naamini wanapaswa kupafanyia maboresho. Sasa sijui kama wataongeza golikipa mwingine kwa ajili ya kusaidia ama wanataka kuleta golikipa mwingine ambaye atakuwa ni first choice, lakini ile ni eneo ambalo inabidi waliguse.
saidia. Na George, umegusa eneo ambalo limekuwa lina mjadala kwenye eneo la Kasali. Labda shida ni nini? Ni watu tu hawana, kwa sababu unajua namna ambavyo inazungumzwa, kuna muda anakuambia body language yake, umbo lake, aliruhusu kama ni golikipa mzuri. Yaani kumekuwa kuna mchanganyiko wa maoni kuhusiana na wewe, kwa mtazamo wako kuna issues za kiufundi kama golikipa anazimiss kwa standard ya Simba.
Unajua, ngoja nikwambie, wanaozungumza habari ya muonekano wake kimwili kuna sehemu ambayo wanakosea. Wala haipaswi kuwa sehemu ya mjadala.
Yeah.
Sehemu ya mjadala inapaswa kuwa kwenye ubora wa golikipa mwenyewe na kazi yake anavyoifanya.
Yes.
Umeelewa? Kasali sio golikipa mbaya, lakini kuna makosa ambayo ameyafanya hayapaswi kufanywa na golikipa wa standard ya Simba. Kwa maana ya kwamba unaweza ukakosea mara moja, lakini yale makosa kujirudia.
Kujirudia.
Unajua kuna yale ambayo yamefanyika yakaadhibiwa, alafu kuna yale ambayo yalifanyika hayakuadhibiwa. Sasa mara nyingi watu waga hayaangalii yale ambayo hayakuadhibiwa kwa sababu tu haikuwa goli.
Kuadhibiwa.
Kwa mimi nimeangalia yale, ndio maana nasema panahitajika kuwa na nyongeza ya mtu ambaye anaweza
Za.
Pia ukiangalia kwa Simba na jinsi wanavyoanzisha mashambulizi,
ka-challenge.
Yeah.
pia wanastahili kuwa na kipa ambao kidogo footwork iko vizuri. Kwa hiyo ukimwangalia kipa wao footwork yake sio nzuri, hata jinsi ya kuanzisha mipira haiko sahihi.
Footwork yake ipo vizuri.
Kwa hiyo unaona ni sehemu sahihi Simba wanaweza kufanya maboresho, hasa kupata kipa ambao pia kwenye footwork anakuwa vizuri.
Ni footwork. Bana, mahitaji sokoni ya magolikipa yamekuwa pia na sifa zake, na kutokana na muundo au mtindo wa timu jinsi ambavyo inakuwa inacheza. Na kwa upande wa Simba, Kasali ni mmoja ya magolikipa ambao wamekuwa wakikosolewa katika mazingira tofauti tofauti, na wengi wakiwa wanaamini kwamba standard yake bado haitoshi kwa kile ambacho Simba wanakuwa wanakihitaji. Lakini pia kwa mazingira na usajili unavyoendelea, dirisha bado halijafungwa. Tutakuja kutazama hapa mara baada ya Simba kukamilisha usajili wao, tutajiuliza je, Msimu huu wana timu bora kwa kiwango gani ukilinganisha na misimu mitano waliopoteza ubingwa mbele ya Young Africans? Msimu huu watakuwa wanaenda na timu ambayo ina ubora kwa kiwango gani? Hapa pia kupitia Viwanjani tutakuwa tunakupa hiyo assessment. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na George Job, lakini pia Frank Domayo yuko hapa. Hii ni Viwanjani, ndio kwanza tupo kwenye soka letu, tupo kwenye soka sala kwanza, tukiwa tunatazama taarifa kutoka hapa nyumbani Tanzania. Lakini kabla tujakuacha na taarifa ya Simba ni kwamba katika hatua nyingine, Simba imeanza na sare dhidi ya Mogadishu City kwenye mchezo wake wa ufunguzi wa kombe la Kagame, mashindano yanayoendelea kule nchini Rwanda. Licha ya kumiliki mchezo kwa asilimia kubwa, Simba ilishindwa kutumia vyema nafasi nyingi ilizotengeneza kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Kwa upande wa Singida Black Stars ilijikuta ikiangukia pua baada ya kukubali kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Jamus FC ya nchini Sudani Kusini. Jamus inaongoza kundi ikiwa na alama 3 na kufuatiwa na Simba Sports Club na Mogadishu FC zenye alama 1-1. Hiyo ni kwa upande wa michuano ya Kagame Cup ambapo mashabiki wa Simba pamoja na wanachama walipata nafasi ya kuwaona baadhi ya wachezaji wao wapya, lakini pia kuona muundo wa timu yao namna ambavyo inacheza. Tuelekee kwa upande wa matajiri wa Chamazi, klabu ya Azam FC ambapo yenyewe imetangaza kuachana na nyota wake 9 kwa mpigo ambako walikuwa sehemu ya klabu hiyo kwa msimu uliopita wa mashindano. Azam FC inafanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake kuelekea msimu mpya wa mashindano ambapo itashiriki pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha Florent Ibenge amepiga fagio katika kikosi chake akiachana na nyota hao 9 akiwemo mshambuliaji Jafet Kitambala Bola. Bana, thank you za Azam zimemkuta Jafet Kitambala, Jan Gita, washambuliaji hao. Hao ndio walikuwa vinara msimu uliopita pale juu. Abel Aba, James Akaminko, Tepsi Evans, Mohsin Amalima, Yoro Diaby, Nathaniel Chilambo pamoja na Adolf Mtasingwa. Hizo ni thank you 9 ambazo Azam wameweza kuzifanya. Kwa Chilambo tunajua ameelekea Simba Unyamani, lakini pia Adolf Mtasingwa ameelekea kule Afrika ya Kusini. Domayo, tulikuwa tunaangalia orodha ya wanaoingia ilikuwa kubwa, waliotoka pia imekuwa kubwa.
Ni kwa kubwa.
On paper tunaweza tukasema imebalance walioingia na waliotoka, lakini leo tutazame hawa ambao wameachwa rasmi na klabu hiyo. Tathmini yako ikoje?
Sasa hapo kabla ya kuendelea Domayo, watu wasichanganye kati ya, yani hizi thank you zisichanganywe.
Ukiangalia hata hao walioachwa, yes.
Kuna wengine hawajaachwa hapa, kuna
Kuna waliopata deal
Mwingine deal.
wengine wameondoka.
na kuna ile
Yes, kwenye kuondoka mtu kama Adolf kauzwa.
Adolf, yes.
Ehe, alafu mtu kama sorry, nani huyu ameenda Simba, Chilambo, contract yake imeisha na amepata better offer labda pengine kwenda huko alikoenda.
Kwenda Kaizer. Chilambo. Iliisha.
Kwa hapa wazungumza na watu kama mtu kama Jefte alikuwa on loan, mkataba wake umeisha.
Jefte.
Umeelewa? So either way, either wao wameamua kuendelea, wameamua kuto kuendelea naye au yeye kapata sehemu nyingine.
Kapata sehemu nyingine.
Hizi thank you na zenyewe ziwe zinafafanuliwa vizuri watu wazielewe, kwa sababu mwingine anaweza kajua tu hao wote wameachwa.
Drove.
Yaani hapa zungumzia na watu kama ambao unajua okay, mtu kama Muhsin Malima, mtu kama Tepsi Evans, mtu kama
Kwa hiyo
Yoro Diaby.
Yoro Diaby,
Yoro Diaby,
James Akaminko.
James Akaminko, Abelaba, hao watu watano ndio watu ambao nadhani wanaweza kawa kwenye position za thank you na tukazijadili sasa thank you zao zimekaaje au ni kwa nini zimepewa.
James Akaminko. Thank you. Kwa hiyo Jojobo aitamani ipigwe kama ile ya Namungo kwamba hawa
La, na nani tena mwingine? Jean Gita.
Maelekezo.
mikataba imeisha.
Maelekezo.
Hawa tumewaongezea ufanuzi wa mtindo huu.
Lakini hata kama umesajiliwa timu nyingine pia thank you unaweza kuandikiwa, kwa sababu thank you sio nakushukuru tu.
Sema tu ya ufafanuzi. Ya
Sasa
Yani inatakiwa toa ufafanuzi.
ufafanuzi ni nzuri.
sisi huku thank you yetu, watu wa uraiani thank you wanajua wamekuacha.
Yes.
Shughuli yako imeisha. Lakini ya Adolf ya James Akaminko ilikuwa ni issue ya muda mrefu kwamba Akaminko kubaki ilikuwa tayari alihusishwa Yanga hivyo, the same to
Yani huku
Yes.
Chilambo.
mtaani thank you imekuwa mbadala wa jina la ametemwa.
Kaachwa.
Ametemwa.
Au ameachwa.
Mazingira ya
Ametemwa ndo ilikuwa inaeleweka zaidi. Kwa thank you imebadili na kidogo inaanza kuleta nakshi kwa sababu ni neno la Kiingereza.
Kiingereza.
Lakini sasa hizo thank you nazo zimegawanyika, ndio hizo ambazo nasema tuzizungumze katika namna yake. Unajua kwa mfano mtu kama Mtasingwa ukisema ametemwa, napo kuna namna kama unakuwa unamkosea heshima, kwa sababu yeye alikuwa bado ana mkataba na club na sidhani kama club ilikuwa tayari kumwacha kama yeye asingekuwa na better offer.
Unamkosea kweli.
Na club imeangalia, imeona kuna nafasi yenyewe pia kupata fedha na imepata fedha kutokana na kuondoka kwake. Kwa hiyo si hatuwezi kuiweka katika namna hiyo, ila kuna watu ambao unadhani unaona kabisa club imeona Tukiendelea nao kuna sehemu pia hawatotufikisha, kuna sehemu hatutofika. Kwa hiyo tunaamua kuachana nao ili tuweze kuongeza maboresho mengine bora zaidi. Hapo ndo unaweza kuzungumza kwa mtu kama Muhsin Malima ambaye amekuja saizi, nadhani sidhani kama hata amemaliza misimu miwili, labda kama amemaliza huu ndo ulikuwa msimu wake wa pili alivyotokea Misri kuja kurudi hivi.
Kama wakina Gita pia.
Ukiangalia impact yake ndani ya Azam, hata muda wake wa kucheza pia ulikuwa ni hafifu sana kiasi hata kuna muda alitolewa kwa mkopo. Kwa hiyo huyu unaweza kusema Azam alifikiria kuachana naye kwa ajili ya kutengeneza nafasi ya mtu mwingine. Mtu kama Tepsi amekuwepo Azam kwa muda mrefu.
Ingia na kutoka.
Kuna wakati kaenda kwa mkopo KMC, karudi, kapata injury, kapona, lakini development yake ndani ya Azam imekuwa kidogo ni hafifu.
Karudia.
Na mtu kama Tepsi sasa inawezekana kuachana na Azam kukampa mwanzo mpya.
Hata akili ikachangamka.
Yani unajua kuna kuwaga na ile ngao mtu unakuwa uko nayo kwamba mimi bado nina mkataba na Azam, mimi
Na Azam.
Hata nitazunguka nitarudi Azam.
bado ni mchezaji wa Azam. Nitazunguka nitarudi.
Ndio.
Sasa hivi ule mwamvuli hauna tena. Kwa kama Tepsi ni miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji vikubwa.
Inabidi ujipambanie.
Sasa hizi ndo wakati ambao hauna tena ule mwamvuli wa kwamba mimi mchezaji wa Azam.
Hauna tena
Sasa hivi maisha yako naanza upya. Kwa umri wake unamruhusu yeye kufanya vizuri sehemu na kurudi kwenye hizi timu zingine. Inawezekana isiyo Azam, lakini kwenye hizi timu za Simba na Yanga kwa ability ambayo yuko nayo.
yuko
Sasa hapo ni userious wake yeye, kwa sababu kipaji tayari anacho.
na labda kwa mazingira haya ambayo tunaona benchi la ufundi ambalo wanalo ambalo linaongozwa na Ibenge, kwa experience ambayo anayo, alichokifanya msimu uliopita, ingawa kwa kuna ule watu walitarajia zaidi, kwa sababu kuna muda watu wakimwona kocha fulani wanategemea zaidi. Adumea, kwa hiki ambacho tumeona hao ambao wametoka, biashara ambayo imefanyika, waliomaliza mikataba, lakini pia na ile orodha ambayo iliingia, balance ambavyo unaiona, unaweza ukawa msimu wa tofauti kwa Azam FC, kwa sababu saizi kwa kiwango fulani sasa picha ya timu ni kama tunaanza kuwa nayo, tunajua kina fulani hawatakuwa sehemu na kuna wale ambao wameingia.
Ukiangalia hata walioachwa, kuna walioachwa kina Kitambala, Gita pamoja na Abel ni wachezaji walioingia dirisha dogo. Kwa hiyo unaona na kipindi dirisha dogo kocha alikuwepo. Kwa hiyo ina maana kashajua uwezo wao, kashaona labda mchango mdogo kwenye
Na Changita sitajwa kwamba ni mkono wa Ibenge mwenyewe.
yes, wote yeye ndo kawafanya waje pale Chamazi. Kwa hiyo unaona baada ya kuona sasa kwamba Azam inahitaji aina gani ya wachezaji, ndio maana kaja na wachezaji wapya ambao ukiangalia wachezaji waliosajili ni wachezaji wengi unaweza kwenye asili ya Kikongo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwanza anawajua vizuri na uwezo wao unajulikana. Kwa hiyo unaona baada ya kuacha wachezaji wote kina Akaminko, kwa timu kama Azam lazima watatafuta mbadala ambao wanaweza kafanana zaidi ya Akaminko, na hata Adolf unaweza kukuta kaja na mchezaji ambao wanafanana zaidi kama zaidi ya hao wachezaji viungo kina Adolf. Kwa hiyo unaona wameweka kwenye mgawanyiko ambao sahihi. Ukiangalia Azam usajili wao waliofanya, ingawa bado hawajaprove kwenye mechi za kimashindano, lakini ukiangalia historia zao hao wachezaji waliochukua na hawa walioachwa wengi wanaonekana waliosajili kidogo wana profile kubwa na wanaweza wakaisaidia timu kulingana na mfumo wa Azam jinsi ulivyo, na kocha Ibenge kashaka pale kashajua jinsi ya mfumo wa timu na akawasajili wachezaji ambao mara nyingi siku zote kocha kama Ibenge lazima asajili wachezaji ambao pia kashawahi kufanya nao kazi au kashawahi kuona sehemu, anajua uwezo wao.
Kwa sehemu
Nadhani ni sehemu sahihi ya kuonyesha sasa kocha Ibenge jinsi anavyoanza na timu sasa anaitengeneza kwenye uzito gani. Kwa sababu unaanza kwenye pre-season, utakuwa nao kwenye pre-season, utapata friend match, utatengeneza combination unayoitaka. Uzuri wa Azam, kocha anakupa wigo huo wa kuamua kusajili wachezaji unaowataka na kuwaacha wachezaji unaowataka. Ndio maana unaona kina Tepsi ambao walikuwa kwenye mikopo kwa muda mrefu wameenda wanarudi, lakini unaona yeye kaja kaamua kuwaweka pembeni na kuja wachezaji ambao yeye anakuja nao kwenye timu.
kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ni sehemu sahihi kwa kocha sasa kuangalia, kwa sababu utakuwa nao kwenye hizo friend match za pre-season, uone jinsi gani unaitengeneza timu. Na mimi naiona Azam ukiwa wana compete sana kwenye mashindano ya kimataifa pia, pamoja na kugombania ubingwa wa ligi. Kwa hiyo unaona
Kwa sababu tunaamini kwenye eneo la zaidi ya 50% kocha tayari timu anayo, kwa sababu amecompete nayo msimu uliopita.
yes,
Kwa hiyo msimu huu tunaamini anachokifanya Ibenge ni kuja ni tunasema ni zile piece ambazo zina miss kwenye ile puzzle tu ili aweze kupata picha kamili.
ni kurekebisha.
George, mbona unacheka?
Unajua mimi natamani nipatane uso kwa uso na kiongozi wa Azam, alafu nijaribu tu kumuuliza mnachokitarajia kwa Ibenge ni kitu gani.
So far alichokifanya msimu uliopita hautarajii kuona mwendelezo zaidi, kwa sababu moja eneo ambalo waliwafikisha ni pamoja na kucheza group stage, eneo ambalo hawakuwahi kufika na alama nyingi kabisa, alama 9. Lakini kwenye ligi huku sare zilikuwa nyingi, Labda wewe eneo gani na matamanio nalo?
Mimi natamani tu kujua kwa ujumla ambacho anakitarajia kutoka kwake kwa ujumla.
Matarajio.
Unajua idadi ya wachezaji wanaotoka na idadi ya wachezaji wanaoingia kiuhalisia inaenda kudisturb kikosi.
Lakini benchi la ufundi ni lile lile.
Kiuhalisia. Kwa sababu ya benchi la ufundi lile lile, watendaji kazi ni wengine. Unajua watendaji ni wachezaji.
Maanake George hauna imani na usajili uliofanywa na Azam.
Lakini kuna pre-season na mechi zile za friend match.
Sio kama sina imani, sio kama sina imani na usajili. Na jaribu kuangalia tu kwa upana kwamba idadi ya wachezaji waliotoka na kuingia, yani kwa maana yake idadi ya wachezaji walioingia kiuhalisia, tukisema tuzungumze, maana yake asilimia kubwa ya wachezaji ambao Azam kawachukua ni wachezaji ambao wanaenda kuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi.
Na kwa sababu wa timu ya kwanza waliotoka pia ni wachache wale wa kila siku. Kwa sababu kama Gita na Kitambala kuna muda walikuwa hawachezi, mwalimu anaona bora asicheze, asiwatumie.
Sasa kwa mfano hawa wote ni mapendekezo ya mwalimu, si ndio?
Wale hao wanaokuja.
Waliotoka pia. Kwa mfano mtu kama Ngita, nani alikuwa anamzungumzia Ngita?
Waliotoka pia.
Ngita ni mtu ambaye mapendekezo yake hapo hapo.
George, tunapata mapumziko, tutarejea tena kuja kutazama heka heka za usajili, na ndio kipindi ambacho pia unafanya assessment ya timu yako, namna ambavyo inafanya maboresho na kuona nitarajie kitu gani kutoka kile ambacho kimefanyika kwa msimu uliopita.
Tena kuna bwana mdogo mwingine.